Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV online, na leo hii tuko na Rich Mood kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na niko na mtangazaji wetu Amani Maswaga. Habari gani Rich Mood?
Salama salama, inakuaje?
Ah, fresh kabisa. Unaendeleaje huko US?
Salama kabisa, sijui huko.
Ah, sisi tuko fresh. US unaishi sehemu gani zaidi sana?
Mi naishi New Hampshire, ndo naishi,
Mhm.
ndo napatikana kabisa.
Ah, vizuri sana. Na hapo yani hapo US unajishughulisha na kazi gani zaidi sana? Na Rich Mood ni jina yako ya kweli au hapana? Tunapenda tufahamu zaidi sana. Rich Mood ni jina yako ya kweli au tu ni ya kazi yako?
Rich Mood ni jina la kazi yangu.
Mhm.
Kwa majina naitwa Amuri, ndo jina langu kabisa la ndo nilipewa na wazazi wangu yani.
Mhm. Amuri. Na sasa Rich Mood ilikujaje?
Ila Rich Mood lilikuja kwa sababu jamaa fulani hivi,
Ndio.
jamaa fulani mwenye alinipaga hiyo jina. Sasa hivi anaishi Tennessee, unajua vitu kama hivyo.
Mhm.
Wakanipa hilo jina, akaniambia mbona hii jina itaendana na wewe, uko fresh na nini. Ikabidi nikubaliane naye tu, tukaenda hivi.
Mhm. Ah, na haujafahamu maana ya Rich Mood zaidi sana?
Nafahamu
Mhm.
kama kwa uelewa wangu mimi,
Mhm.
kama kwa uelewa wangu mimi naweza sema maana ya Rich Mood ni tajiri mwenye hisia, kama sikosei.
Mhm. Tajiri mwenye hisia. Wow. Na tajiri mwenye oh, ya ni kweli, ni kweli.
Kama sikosei.
Na tajiri mwenye hisia, yani walikupa hiyo jina kutokana na nini zaidi sana? Tajiri mwenye hisia, Rich Mood.
Unajua kuna kipindi nilikuwa napenda kumsaidia saidia huyo jamaa,
Mhm.
napenda kumsaidia saidia tatizo mbalimbali nini, akaona nipange hilo jina.
Mhm.
Eh,
Ndaka kupanga na okay. Okay, Rich Mood. Na pia tunakuja tu hapa kuzungumzia yani kazi yako ambayo unajihusisha nayo zaidi sana US ni nini zaidi sana? Yani kazi ambazo unajihusisha nazo ni ipi zaidi sana? Kwa sababu tumekuita kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, sisi tunaweza kuwa tunafahamu, lakini mashabiki ambao wanatuangalia, watazamaji ambao wanatuangalia hawajui kazi yako zaidi sana. Wewe kama wewe unaweza tuambia kazi yako ni nini zaidi sana na unajishughulisha na nini zaidi sana?
Mimi najishughulisha na kazi za music, lakini sana sana naingia company nini, najua huwezi base tu kwenye music nini, lazima kuwe kazi nyingine pato ambayo inapush kazi zako za music.
Mhm. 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 Vizuri sana, vizuri sana. Na kabisa tumeona kabisa, mimi kama mimi nimefahamu na nimekufuatilia sana. Sio sasa, unaona, lakini tunaweza ulizia kuhusiana na hichi kitu. Wewe kama wewe, kipindi ambacho ulianza mziki na sasa hivi umeshakuwa na music ya yani music ngapi ambazo zenyewe ushagatoa na ambazo zenyewe ushagatoa video?
Kwenye video ambayo nitatoa kwa video kama tatu hivi.
Ndio. Ndio.
Nyimbo ambayo nishatoa kama zinaweza kuwa 13 hivi, audio nini, kama sikosei,
Mhm. Mhm. Oh, okay. Na pia tatizo ni ipi zaidi sana kutokutoa video? Kwa sababu tumeona umesema eti 13 video 3. Ni tatizo ipi zaidi sana na unawafikiria nini? Kama ni tatizo au ni nini zaidi sana, au ndio unapenda kuachia audio na unaachia tu video kawaida moja moja?
ndo napenda na maamuzi kama hayo, sababu mi naona kila mtu ana maamuzi yake hapa.
Mhm.
Unajua unakuwa unafanya kutoa kwanza video nini, lakini mimi niliamua naweza kutoa kwanza audio kabla audio nafuata video.
Mhm. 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 Okay.
Ndo niliamua hivyo.
Na sasa hivi tumeona mziki wako mpya kabisa, ina siku 7 kama sikosei au siku 5. Unaona umemshirikisha Gentle Boy na Simba Mudi. Naona Simba Mudi nani Mudi inafanana na jina lako kabisa, Rich Mudi. Unaona, na hii nyimbo ni inaitwa Nenda. Tumesikiliza, tumeikagua na ni nyimbo kali kabisa, mmejitahidi, mmejituma. Unaona, na kabisa tumeona kabisa kwenye mtandao wa Audiomack inaendelea kufanya vizuri sana. Wewe kama wewe, yani ambavyo ulikuwa unaandika mziki huu, ulifikiria nini kuandika Nenda kabisa? Na huu mziki kama ni wa kumwambia mtu ambaye mwenyewe ulikuwa naye kwenye mahusiano kama ninavyoelewa, unaona, unamwambia nenda. Tupatie story kidogo kuhusiana na nyimbo yako Nenda.
Kwanza idea ambayo yaga, idea ilikuwa ya Brother Gentle Boy.
Mhm.
Kwa dia yake, na yeye ndo ameandika vipande vya nyimbo hapo. Kama verse aliandika andika, lakini nyimbo ambayo tulikuwa tunamaanisha na tulikuwa tunawalenga watu, yani sio labda ilitulenga sisi ambao tuliimba hapa, bali iliwalenga watu wengine wameshatokeaga na hivyo vitu. Unaona? Ikabidi tuwaimbie nini na nini. Japokuwa watu wengine wanasema labda tulijiimbia sisi, vilitokea sisi, lakini sio hivyo. Unaona?
Ndio. Na mimi
Yani hivyo kama mwenye tunamwambia mwanamke aende nini, unamchoka nini na nini. Unaona? Anaenda kwa wenzake, anaenda kujitapa eti na Rich Mood tuna date, mimi na Kaka Benja tuna date, kumbe sio hivyo.
Ndio.
Kama hivyo.
Kama Amani Maswaga unaweza muulizia nini kuhusiana na nyimbo yake Nenda?
Nenda. Najua ilikuwa ni nyimbo kali sana, si kama Kaka Benja TV tulifuatilia. Kitu tu ningependa kufahamu kutoka kwako Rich Mondi, kutokana na kazi zako za mziki, hivi uko na management ambayo inakusimamia au kazi yako unaisimamia peke yako?
Mimi sasa hivi nina management ambayo ananisimamia. Ananisimamia kwenye kazi zangu na ni mtu mwenye ananisimamia, yani niko na mtu mwenye ananisimamia, ndio.
Uko na mtu ambaye anakusimamia?
Na pia
Ndio.
Na pia napenda tu kuulizia kuhusiana na kazi yako hii ya nani.
Vizuri.
Tumeona sana yani kwenye Audiomack unatumika vizuri sana hata kwenye YouTube, lakini kwenye Audiomack una focus sana. Kitu gani ambacho kinatuma yani nyimbo zako zianze angaliziwa sana kwenye Audiomack na sio yani mitandao yote unaangaliwa sana, lakini mtandao ambao yenyewe unaongoza zaidi sana ni Audiomack. Siri gani ambayo yenyewe uko nayo zaidi sana kwenye Audiomack?
Kwanza ukiangalia sana, ukiangalia wasanii sana wa Tanzania ambao wanaongeaga kuhusu YouTube huwa ilipi sana. Unaona? Bali Audiomack ndio inakaa lipa sana, na ndio maana wasanii wengi wanakaa na focus na Audiomack.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Japokuwa sio wote, lakini kuna baadhi ya wasanii wenye wanajua maana ya Audiomack wana focus sana, maana kajibase sana. Unaona?
Na pia nani kama Audiomack na YouTube sasa hivi hii ni siri yako, lakini tunapenda tu tufahamu, mashabiki zako wafahamu nani yani matunda gani ambayo ushaanza yapata kwa washabiki zako wanao kusupport, wanapenda kusikia matunda gani ambayo ushaanza pata YouTube au Audiomack? Ni kitu fulani ambacho ushaanza pata kule au bado zaidi sana ungana focus na haujapata kitu zaidi sana? Yani ungependa utuambie yani matunda gani ambayo ushapata zaidi sana kwenye Audiomack na YouTube na mitandao yote?
Matunda maisha pataga na ambayo napata ni YouTube. Unaona, lakini kwenye Audiomack kuna vitu ambavyo havijakuwa sawa, kwa tuna apply na soon tutaanza kulipwa na kule kwingine, unaona. Lakini sana sana tunalipa kidogo kwenye YouTube nini tunafika hivi.
Na YouTube kama YouTube ishagarudisha, yani kama hivi unafanya gharama ya nyimbo, unaona nyimbo kama hivi unafanya gharama ya dala, tuseme dala 100, unaona YouTube kama YouTube inakuwa na kurudishia ile dala 100 au inakuwa yani unakuwa na omba au inakuongezea unapata dala 200 au dala 300, yani inakuagaje zaidi sana?
Ndio.
Niambie kuhusiana na hicho kitu.
Japo haiwezi kurudisha zile fedha ambazo nimeitia ya nakutaga kwenye tai, lazima utapata kidogo na yani wenye utatumikisha ndio itakuwa. Unaona? Unaweza kutoa kama dala 100 na kuja kupata kama dala nini. Unaona?
Dala 50.
Vitu kama
Aha, na kama sasa hivi Rich Moody, wewe kama Rich Moody wakikwambia eti una show, yani wakikuomba show watu au ukipenda eti uende kwenye show, na ni bei gani ambayo unaweza tia ili irudishe gharama za nyimbo zako zote?
yeah. Bei na gani siri ni siri yangu hiyo. Unaona, siwezi hapa kwa sababu siwezi, yani naweza kusema bei yangu hivyo, kuna mtu labda kuna mtu mwingine mwenye anaweza kunitafuta akashinda kunitafuta kwa sababu ya bei yangu. Lakini elewano tu.
Ni maelewano. Na pia Rich Moody, turudie kwenye mziki wako wa nani Nenda.
Ndio.
Unaona ni mziki mzuri sana, nimeusikia, tumeusikiliza kupitia nani TV yetu ya KB TV. Na Rich Moody kama Rich Moody, kuwapata hao wasanii Gentle Boy na Simba Moody ilikuwaje zaidi sana?
Ndio.
Yaani ulipata ugumu wote ule?
Nimepata ugumu sana kwanza Gentle Boy, sababu yeye ni msanii mkubwa mwenye namkubali. Unaona, yani ilikuwa ni ngumu sana kupata.
Na hiyo collab tuliandaa ni muda sana. Unaona, ni muda sana na mpaka imekuja hapa ni kushukuru Mungu kabisa. Yaani jamaa yuko busy, yuko busy na kazi, hata Simba Mudi yuko busy na kazi, unaona. Wapata wote wawili ingiza kwenye nyimbo moja ni ngumu sana. Lakini tulifanikisha, mambo yanaenda fresh, hakuwa kosa changamoto kama, lakini kazi ilienda sawa tu.
Kabisa, vizuri sana. Na pia tutegemee video lini zaidi sana, au hii nyingine haitakuwa na video?
Hiyo iko na video. Ipo na video ambayo tuna tusha shoti kipande nini, lakini tunataka nimalizia tu tutaiachia.
Jitambulishe, watu kama wanapenda kutafuta mashabiki ambao wenyewe watakusikia kupitia KB TV, wakipenda kutafuta wakutafutie wapi zaidi sana, ili na kazi zako zinapatikana wapi, na unaweza tuachia kionjo cha Nenda, nyimbo yako Nenda, ili tufunge kipindi chetu cha KB TV online.
Mtafuta kwa majina Mudi TZ kwenye YouTube, Instagram, Twitter, Audiomack, yani kila sehemu yani.
Unaitwa
Kutafuta kwa la Rich Mudi TZ watanipata. Nahitaji support yao. Bila wao siwezi fika popote pale.
Asante sana. Tuachie kionjo cha Nenda. Tuachie kionjo cha Nenda, na ndo Amani Maswaga atakuwa na swali nyingine ya kukuulizia.
Michezo ya kwenda kwa wenzako, najitapa kwamba mimi wako, pili mimi sio level yako, tafuta kilichokuwa chako, unikome, unikome wewe. Ya, nadhani tumeishia hapo.
Wow. Wimbo kali sana hiyo kwako Rich Mudi. Vipi, unawaahidi mabiki zako nini mwaka ujao? Yani mwaka ndio umeisha sasa, mwaka ujao unaahidi wa mashabiki wako nini? Wapate kitu gani kutoka kwako Rich Mudi?
Wategemee vitu vizuri. Bado tunaandaa mambo mazuri nini, wategemee vitu vizuri kutoka kwa Rich Mudi TZ. Na imani sitoangusha mwaka huu nakuja hapo. Tunajipanga vizuri.
Oh.
Asante sana.
Asante sana Rich Mudi. Rich Mudi kama Rich Mudi, una mpenzi au bado single?
Ni naye mpenzi.
Wow.
Mtumie salamu basi, mtumie salamu kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Akisikia interview anasikia.
Vipi labda mashabiki zako wangependa kufahamu?
Si haingekuwa heri sana kumtaja jina lake. Lakini nina imani atajitambua mwenyewe.
Safi sana.
Asante sana, asante sana Rich Mudi, na ulikuwa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Waambie mashabiki zako wasikose kusubscribe kwenye YouTube yetu Rich Mudi, na ndo tufunge kabisa.
Ningeomba mashabiki zangu kwanza channel ya Kaka Benja TV ni ambayo inafanya vizuri, TV inafanya vizuri, timu yoyote inafanya vizuri, natakiwa muifuatilie sana na muipe macho sana ya. Muisupport, subscribe hapo, like na mshare kwenye video zao. Tatisha sana.
Asante sana, asante sana. Hii ilikuwa Kaka Benja TV.
Asante sana.
Msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili muwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Chao chao.